Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala khairin khalqillah al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir at-tuhri tahir al-alam adh-dhahir المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيبنا عبد الله أبي القاسم محمد. أيكم الأحباب في الله، أحييكم بتحية الإسلام المبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ووجد ريحا طيبا، akasikia Mtume Muhammad harufu nzuri akiwa anaendelea na safari. Mtume akasikia harufu nzuri sana. Fakala ya Jibrilu, akastaajabu Mtume akasema, iwe Jibril, ni harufu gani hii nzuri ninayoisikia? Amuuliza Jibril. Na Mtume mahala hapa alikuwa ni sali, yeye alikuwa ni muulizaji kwa sababu hajui kinachoendelea. Safari hii kaijiwa, yeye anapelekwa na mtu yoyote ambaye ni mgeni. Tunafundishwa hapa asamu wa taa, ukiwa ni mgeni lazima usikilize kile unachoamrishwa na wale wanaokuongoza. Sasa hapa tunafundishwa jambo. Akamsikiliza na akamjibu, akamwambia kwamba hii ni harufu ya msusi wa binti wa Firauni. Hii ni harufu nzuri ya msusi wa binti wa Firauni. Ni msusi aliyekuwa akimsuka binti wa Firauni. Alipoambiwa maneno hayo, Mtume Muhammad akasikiliza habari aliyokuwa akipewa na Sayyidina Jibril kuhusiana na habari ya watu hao. Akamwambia hii ni harufu nzuri ya binti wa Firaun, binti aliyekuwa akimsuka binti wa Firaun, lakini vile vile na watoto wake, wa auladuha, na wale watoto wake. Alipokuwa akiendelea kumsuka binti wa Firaun, ghafla likaanguka chanuo. Lilipoanguka chanuo, yule binti aliyekuwa akimsuka kile kibinti cha Firaun, yule mama akaliokota lile chanuo. Lakini hakuliokota hivi hivi. Kuna maneno alisema. Alisema kwamba bismillahi ta'sa Firaun, kwamba naokota chanuo hili kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameangamia Firaun. Yule binti akashtuka, yule binti aliyekuwa anasukwa akamuuliza yule mama, awalaki rabbun ghaira abi, hivi wewe una Mungu mwingine asiyekuwa baba yangu? Yani una Mungu mwingine asiyekuwa baba yangu? Yule mama akasema naam. Yule msusi akasema naam. Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako ni Allah tabaraka wa taala. Afa ukhbiruhu dhalika abi, akamwambia je, niende nikamueleze hayo maneno ambayo unayasema, niende nikamueleze baba? Akala naam, akasema ndiyo. Kile kibinti cha Firauni kikaondoka kikaenda kumueleza yale maneno baba yake ambaye ndiyo Firauni. Firauni akaagiza wale watu waletwe, akaagiza yule binti aletwe. Alipoletwa yule mama, akaagiza aende akalete na mumewe. Wakana lahu ibnan, wakanat lahu ibnan, alikuwa na watoto wawili, akaagizwa na wale watoto waletwe. Walipoletwa yeye pamoja na mume wake, Firauni aliwataka jambo moja. Kwanza aliwataka warejee katika dini yao. Na hapa tunasoma ile quwwatul iman wa atharatul iman fil qalbi. Hebu angalia hawa watu walikuwa na imani ya hali gani? Wanamsadikisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja mbele ya Firauni. Na katika hadithi ya Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, afdalul jihadi qaulul haqqi inda sultan jairi, jihadi iliyokuwa bora kushinda jihadi zote ni kusema neno la kweli, kumweleza kiongozi ambaye ni jeuri. Wewe waweza Wewe waweza. Ikatokea kwamba wewe umeitwa na umeulizwa kwamba wasema Allah ni mmoja, na kama usiposema Allah ni mmoja sisi tutakachokifanya tutakunyonga. Yawezekana ukasema kwanza mimi sio Muislamu, lakini unaweza ukasema kwamba mimi nimesilimu jana, mimi kwenye Uislamu sio mwenyeji sana, ni Muislamu tu, kwanza kusali yenyewe sisali. Subhanallah. Kwa sababu ile atharatul iman, quwwatul iman haipo katika moyo wako. Sasa hawa watu walikuwa na imani za hali ya juu. Anaonyeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaagizwa waletwe. Walipoletwa akawataka warejee katika dini yao, kwamba rejeeni sasa katika dini yenu. Lakini wale watu wakakataa. Akahimiza kwamba yule mwanamke afungwe kibebwe, afunge mtoto wake vizuri, ajifunge naye nguo zake vizuri. Lakini Firauni akaagiza lilete sufuria la shaba. Sufuria lile likawekwa jikoni. Katika riwaya moja inasema kwamba aliagiza walete mafuta. Aliagiza walete mafuta. Yale mafuta yakatiwa ndani ya sufuria. Yakachemka barabara. Zile asilimia unajua hii ni 100%. Yakachemka. Alafu akaagiza, akamtaka kila mmoja aingie. Kila mmoja aingie katika kisima kile, katika sufuria lile la mafuta. Lakini qala yule bwana akasema, ihsana minka, itakuwa ni ihsana minka ilaina in qataltana an taj'alna fi baitin wahid. Ihsana minka ilaina, hii ni maf'ulun bihi mutlaq li ta'khid al-fi'l mahdhuf. Ihsana minka ilaina, yani amwambia wewe, yawezekana ukaogopa kusema maneno haya, lakini amwambia ni jambo zuri sana ikiwa kama utatuua utuweke katika shimo moja, watudfina fiha, na utuzike humo. Quwwatul iman, yani imani iliyoje ya watu hawa. Wana imani ya hali ya juu. Wanaambiwa wadumkie katika sufuria la mafuta, lakini wanamwambia kwamba itakuwa ni jambo zuri baada ya kutoka katika mafuta haya utuweke, utufikie sehemu moja. Anasema ndani ya Qur'an kwamba tutakuingizeni katika majaribio, tutakuingizeni katika mitihani mpaka tujue wale wanaojipinda katika dini yetu. Wakaanza kuingia. Alipoingia yule mama alisita, na kuna baadhi ya riwaya zinasema kwamba mwanamke huyu ndiyo katika sababu zake kubwa atachelewesha kuingizwa peponi kwa sababu alisita. Na baadhi ya riwaya yasema hivyo. Alipotaka kuingia akasita. Akasita kabisa kuingia mule. Mguu wake ukasita kuingia kwenye yale mafuta. Lakini yule mtoto aliyekuwa amebebwa mgongoni alimwambia mama yake, ya ummi qa'i wala tataqa'asi fa innaki 'ala alhaqi. E mama yangu, ingia wala usisite, hakika wewe upo katika jambo la kweli, upo katika haki. Yule mama aliingia. Angalia quwwatul iman, imani iliyoje! Imethadikika kwamba mwanamke huyu ni katika wanawake watakaoingia katika pepo ya Allah bila hisabu. Angalia imani aliyokuwa nayo. Sasa katika mwendelezo huo huo wa kisa chetu, ni huyu ni mtoto ambaye alizungumza akiwa yupo katika mbeleko. Lakini kuna watoto wanne kama alivyoeleza hapa wamezungumza, kuna wakina Shahidu Yusufu, wakina Jureji na kadha wa wanne. Lakini ukifuatilia wapo wengi takriban 9 zaidi ambao wamezungumza wakiwa ni watoto. Wapo wamezungumza ikiwa ni watoto. Lakini shekhe ametuletea katika sherehe yake hapa, ametuletea watoto takriban wanne. Barakallahu.